Watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini maana ya usingizi au ni nini hutokea wakati mtu akiwa usingizini. Lakini kwa ufahamu mdogo wangu ni kwamba maana halisi ya usingizi ni kukatika kwa mawasiliano kwa muda kati ya nafsi na mwili. Mwanadamu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya mwili. Hivyo mwanadamu amegawanyika katika sehemu tatu: mwili, roho na nafsi. Mwanadamu anapokuwa usingizini, mawasiliano kati ya nafsi na mwili yanakuwa yamekatika kwa muda ili kuruhusu mwili kupumzika kwa muda. Roho huwa haipumziki bali mwili hupumzika. Mwanadamu ameumbwa na fahamu mbili, ufahamu mkubwa unaotawala matendo yasiyo ya hiari, subconscious mind, na ufahamu mdogo yaani conscious mind, inahusika na matendo ya hiari. Sasa ni kwamba nafsi ya mwanadamu ambako ndio kuna hisia, nia, utashi, akili na maamuzi, ambako huendeshwa na conscious mind, hupokea taarifa kutoka superconscious mind kwamba sasa ni muda wa kulala, ndipo hutoa taarifa kwa conscious mind, ndipo huanza kukatika mawasiliano taratibu kupitia kuzimika kwa milango ya fahamu hadi kulala usingizi, ambapo ndipo mtu hajitambui kabisa. Hapo ndipo subconscious mind hufanya kazi kwa ufanisi zaidi kwa kutawala matendo mbalimbali kama msukumo wa damu na ndoto na kadhalika. Je, wewe unafahamu nini kuhusu usingizi?